Ya afya, ambapo naambiwa tatizo la saratani limekuwa likiongezeka huku siku hadi siku katika nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwemo, hatua ambayo inahitaji ushirikiano wa wadau wote kuweza kulikabili kwa kuwa serikali peke yake haitaweza.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla amebainisha hayo jijini Dar es Salaam kwenye matembezi ya hisani yanayolenga kuhamasisha jamii kuchangia mapambano dhidi ya saratani ya matiti. Amesema kuongezeka kwa saratani nchini kumeifanya serikali kuanza kutekeleza mkakati wa kitaifa wa kupambana na saratani, ambapo amezungumzia jitihada za serikali kukabiliana na ongezeko la saratani.
Ni kuboresha zaidi huduma ya tiba kwa wagonjwa wa saratani kwa ujumla wake. Kwa bahati mbaya sana, tiba ya saratani ni ya gharama kubwa, na nchi yetu kama mnavyofahamu ni nchi inayoendelea. Tuna mahitaji mengi, tuna vipaumbele vingi, lakini uwezo wetu wa fedha bado ni mdogo, na hivyo tunaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuboresha maisha ya Watanzania hatua kwa hatua.
Kisha kwamba huduma zetu za saratani zinapewa kipaumbele kwenye upande wa mashine za mionzi pamoja na dawa za kutibia saratani. Kila mwaka hapa nchini wanagundulika wagonjwa 40,000 wa saratani. Sasa hao wanagundulika nchi nzima, lakini wanaofika kwenye taasisi yetu ni kama asilimia 13 mpaka 14 ya wagonjwa hao, kama wagonjwa 5,700 kwa mwaka.
Matembezi hayo ya hisani yalianzia taasisi ya saratani ya Ocean Road, yakazunguka katikati ya jiji na kurejea tena pale yalipoanzia, ambapo wadau mbalimbali wa mapambano dhidi ya saratani wakiwemo wananchi wa kawaida wameshiriki. Faraja Kiongole, Dar es Salaam.